Yes, mtazamaji wa Habari Kwanza, natumai umzima wa afya tele na uhakika umekuwa ukiona video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana mtandaoni kumuhusu mkurugenzi wa wilaya ya Bukoba kule halmashauri ya Bukoba, Bibi Mwantumu Dau, ambaye alishindwa kujibu vizuri maswali ambayo aliulizwa na Mheshimiwa Rais. Na baada ya clip tu kutembea, hatimaye Mheshimiwa Rais akaamua kutengua uteuzi wake kwa kile ambacho alidai kwamba ameshindwa kutoa taarifa sahihi mbele ya wananchi pale ambapo aliulizwa ama kutakiwa kufanya hivyo. Lakini sisi kama Habari Kwanza tumekuletea baadhi ya taarifa ambazo zinapatikana kwenye wasifu ama CV ya mkurugenzi huyo mwanamama. Moja kwa moja kabisa tunaanza na elimu ya ngazi ya juu ambayo amewahi kuipata. Bibi Mwantumu elimu yake ya juu kabisa kuipata ilikuwa ni mwaka 2010 2011, ambapo alipata shahada ya uzamili ya kukabiliana na majanga, yani Masters of Science Risk Management kutoka katika chuo kikuu East London kule nchini Uingereza. Lakini mwaka 2005 mpaka 2008 Bibi Mwantumu alipata shahada ya uhasibu na fedha, yani Bachelor of Accounting and Finance kutoka katika chuo kile kile cha East London kule jijini Uingereza, ama watoto wa mjini wanasema kwa Malkia. Lakini vipi kuhusu elimu ya sekondari sasa? Bibi Mwantumu ndani ya mwaka 1977 mpaka 1980 alipata elimu ya kidato cha 4 kutoka katika shule ya sekondari Mzizima iliyopo jijini Dar es Salaam kule. Yes, hiyo ni baadhi ya taarifa ambazo zipo kwenye wasifu wake kuhusiana na elimu. Lakini vipi kuhusu uzoefu katika kazi sasa? Tunaona katika mwaka 1981 mpaka mwaka 2000 Bi Mwantumu alifanya kazi kama mhasibu msaidizi katika Wizara ya Kazi kipindi hicho. Lakini pia mwaka 2002, I mean 2000 kamili mpaka 2004 Bi Mwantumu alifanya kazi hiyo hiyo ya mhasibu msaidizi katika Wizara ya Maliasili. Hali kadhalika 2004 mpaka 2012 Bi Mwantumu alifanya kazi kama ya mhasibu katika Wizara ya Fedha. Hiyo ni 2004 mpaka 2012. Lakini Oktoba mwezi 2012 mpaka 2014 Bi Mwantumu alifanya kazi kama mkaguzi wa hesabu za ndani, mkaguzi wa ndani wa hesabu katika sehemu mbalimbali. Lakini kufikia Septemba 13, 2016, mwaka jana hapo, na ni miezi michache tu imepita. Yes, takriban mwaka mmoja na miezi kama miwili hivi imepita, Bi Mwantumu aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Bukoba, nafasi ambayo aliitumikia mpaka kufikia hapo juzi ambako rais aliamua kutengua uteuzi wake. Yes. Na sasa mtazamaji wa Habari Kwanza, hiyo ni taarifa fupi ama hizo ni baadhi ya taarifa ambazo zinapatikana katika wasifu wa mkurugenzi au aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Bukoba. Na wachambuzi wa mambo wamekuwa wakiongelea sana kutenguliwa kwa uteuzi huo, na wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakihoji kwamba kwa nini mkurugenzi ahojiwe kuhusiana na masuala ya fedha yanayohusu halmashauri kitengo cha barabara, wakati kitu kiko nje ya uwezo wake, ama hilo swali liko nje ya mamlaka yake. Kwa maana kwamba taarifa zinasema kwamba kuanzia mwaka 2017 na 2018 kwa mwenye mwaka wa fedha, serikali ilianzisha wakala wa barabara wa mjini na vijijini, yani Tanzania Rural and Urban Road Agency TARURA, ambaye wakala huyo sasa chini ya ofisi ya mkurugenzi hayupo, bali yeye yuko chini ya ofisi ya mhandisi ambaye cheo chake kimeitwa Councilor Manager, ambaye yeye huyu ndiye signatory ama ni msainishaji wa fedha zote za mifuko ya barabara. Hivyo basi baadhi ya watu wamekuwa wakihoji kwa nini swali kama lile aulizwe mkurugenzi ambaye pengine hafahamu kiasi cha fedha ambacho kimeingia kuhusiana na miradi ya barabara kwa sababu haiko chini yake. Wewe mtazamaji unaweza ukawa unajua ama unafahamu mengi kuliko mimi ninaongea. Unaweza kuacha comment yako hapo chini kuelezea unadhani ni kitu sahihi kwake kutumbuliwa kutokana na kushindwa kujibu swali kwa Mheshimiwa Rais, ama unadhani ilipaswa kupewa muda.